Hapa ndio kwa Surusi. Eh? Huyu ndio Surusi alikuwa anasema kila mtu ako na pombe. Wa. Kila mtu ako na pombe. Wa. Ah! Yeye anapiga maselfie kwa magorofa. Ako kwa baa, wamwage, wapewe, wamwage. Hii ni miezi 3. My friend. Wewe ameshauma ndukusi sasa. Amara unyanyi ndukusi. Ameshauma ndukusi. Surusi. Ah! Umefunga na kafuli? Sawa. Surusi. Ah! Huyu ndio Surusi mwenye alikuwa na maselfie moto moto. Anaweka mafilter na warembo kwa status. Yeye ndio kusema kila mahali. Orudo Makalawe atajua jui.
Babe, tumefika.
Yeah. Na mlango nayo unafungulia mwaka mzima.
Ndefu. Hmm? Hmm?
Kwani ni nini tena?
Landlord ameshafunga.
Hati? Kwani na wewe ujana wote wenye umebeba au ulipangi nyumba?
Tulia. Alafu nikuulize na hapo.
Hey.
Before hata tuende mbali. Desemba vile tulikuwa tuna party, uliniambia niwekeko zile za kulipa rent.
Na hiyo ilikuwa kwani wewe ulikuwa unajua unalipa rent ama ulikuwa unajua unalala nyumba yako ulijenga?
Jibu tu. Tumepati na wewe.
Singekuambia.
Si tumepati na wewe?
Eh.
Sasa iko shida ni gani? Huku niambia niweke ya rent.
Na shida.
Nimekuja hapa niko na miezi zake 3.
Alafu sasa mimi na miezi 3 tunaingililia wapi na wewe?
So, si unanisaidia kulipa?
Hehe.
Ah, babe. Nisaidie tu hapo. Yaani tulipati nikasahau kuna rent.
Na sasa si ni kwa raha zako. Mimi nilikuwa ning'are na nikule na nishibe. Sikukuwa na nijue unalipa nyumba. Mimi huku niambia mimi nilikuwa najua hata umejenga yako. Juu ulikuwa unajiposti pale, unajipenda. Hata sikuwa na expect utanileta mahali kama hapa. Nilikuwa na expect tuende high class. So, wewe na nyumba yako pambaneni hadi. Siwezani.
Sasa ume left.
Na sasa kama tutalala wapi? Kwa hizi mbao? Tutalala hapa.
Si tunasaidiana.
Nasaidia nikijua nimeshakaa na wewe.
Kwa mazuri na mabaya. Mateso na furaha. We, yani. Tulikuwa tunaandikiana message za uongo. Tulisema kwa mabaya na mazuri. Kwa shida na raha tutakuwa pamoja. Sasa hii ndio shida tunafaa na kuhitaji kabisa tukue na wewe.
Kwani pasta mwenye alituunganisha alitoka wapi hiyo siku? Mimi sikuona pasta mwenye alituapisha kwa mabaya na mazuri.
Ah, tukate. This is 2022. Sasa tumaliza aje?
Mimi siwezi kaa na wewe na umefungia nyumba. Sitawezana kulala kwa hizi mbao.
Ni sawa. Vile umedecide.
Ikuwa sawa juu wewe huwezi enda kuchezanga huko na pesa unaringa nayo ukinapiga na kwa magorofa, at the end of the day unaleta hapa ati landlord amefunga nyumba. So, kwa heri.
Yani really? Demu tumepati na yeye Disemba mzima. Sasa nimefungiwa nyumba amenikimbia. Okay. This is 22 and we have plan C.
Yaani mimi nisumbukanenge tu hivi. Na mtu amekaa na pesa yangu. Wewe Kelly. Umeona Surusi?
Sijamuona hadi mimi namtafuta.
Hey. Nimekuwa kwake bwana, nyumba iko na padlock tatu.
Amefungiwa?
Tatu.
Wa?
Ama ameweka mwenyewe.
Itakuwaje sasa? Anaanga hata kifuli. Hiyo ni kama amefungiwa na
Hapana, wewe ndio unatembeaga na yeye. Nilikuwa nikaona Disemba.
mimi sijui pali yako.
Mimi namdai pesa.
Mimi pia namdai, sijui pali yako.
Nimemfulizia pesa 10,000 kwa simu. Akisema kuna shida.
Mimi nilimfulizia 1500.
Wewe pia.
Si ndio?
Sasa niambie base yake penye anakuanga. Wewe ulikuwa ukipiga naye picha. Mkaweka kwa status.
Mimi saa hii sijui pali Surusi yako bana.
Hapana, lazima unajua tu bei zake.
Ah, mimi sijui.
Mlikuwa mnapiga naye mapicha kila wakati kila wakati kwa status.
Asi ingekuwa najua pali yako, si ningeenda nimdai pia mimi pesa yangu.
Ah ah.
Sijui pali Surusi yako.
Twende huku. Hebu twende kwa landlord wake. Twende tuone landlord wake kwanza tumuulize. Ala. Surusi anataka kujifanya mjanja. Lakini nitamfinya, nitamfinya.
Bana, huyu Surusi amekuwa mjanja hadi siku hizi ameanza kuvuta bangi pia.
Ngoja kwanza bwana. Ngoja, chesi.
Omukachi.
Tena ndu wako.
Huyo kijana huyu. We.
Ni?
Surusi ako wapi?
Mimi sijui pali Surusi yako, hata pia mimi namtafuta.
Simekwambia ndio unatembeaga naye.
Huyo kijana ndio alikuwa anaweka status kila wakati.
Na sasa sijui pali yako.
Eh?
Si ndio huyu?
Wanaweka pip pip pip.
Na dai Surusi shilingi elfu ngapi? 10. Aliniambia kuna shida amekwama. Nikamtumia 10,000 ananiletea baada ya siku mbili.
Sasa kijana, naona ukilipa madeni ya Surusi.
Nalipaje madeni na pia mimi nadai Surusi?
Ah ah. Wewe ndio umetembeaga na yeye.
Madeni utalipa.
Ah, hapana bwana.
We.
Ute na ndu wako huyu unajua kwao?
Twende naye, twende,
Twende.
Ah ah, hapana bana.
twende, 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 twende.
Wewe.
Option C. Madam. Mambo.
Poa.
Surusi. Naitwa hivyo.
Naitwa Sara.
Hii sasa ni 2022 na lazima ukuwe na plan A, B na C.
Mm. Mhm.
Sasa niko kwa plan C. Na hii plan C nilikuwa nataka kuianzisha na wewe.
Na mimi?
Unaona hii plan C?
Mm.
Last year birthday ya Yesu Kristo ilinipita kabisa. Kwa sababu gani? Sikuwa shepherd. Nimeamua nataka kuwa manager wa flocks. Ili sasa wakati malaika anakuja kuambia shepherds ati amezaliwa, mimi nikuwe miungoni.
Mm. Mm. Sasa unataka kuwa shepherd na kuchunga ng'ombe?
Ndio hiyo sasa. Nimeanzisha kazi ya kuchunga ng'ombe huu mwaka nikuwe shepherd. Usiite cowboy. Ile ni kazi yenye imefanywa na Jacob for 14 years. Kama ingekuwa ni kazi mbaya angefanya for 14 years ndiye apate mke.
Mm. Wewe?
Ya, pia mimi nataka kufanya nipate wewe.
Wewe upate mimi? Mimi Sara?
Mwenye naona nataka nione Yesu na macho.
Lakini umeniangalia vizuri kweli? Hebu niangalie vizuri. Wewe Surusi, wewe unachunga ng'ombe. Unasema unataka kuanza na mimi maisha 2022. Hebu jifikirie.
Bag niko nayo tena ya laptop.
Hiyo si shida, unaweza kuwa umeomba. Jifikirie. Mi siwezi anza na mtu kama wewe maisha. Unataka kuniharibia hii mwaka wa 2022?
Nani Sara unakataa mtu mwenye ako na baraka? Yule mtu aliona watu walishuhudia Yesu akizaliwa, wale waliamini. Surusi. Mabuto, tuko pamoja.
Niaje? Eh? Eh?
Tuko pamoja tu.
Eh? Tuko pamoja.
Achana na huyo. Huyo sasa alikuwa anaharibu. Yaani wewe unakataa watu wenye wako na baraka walishuhudia Yesu akizaliwa, wale waliambiwa na malaika. Malaika mwenyewe, wewe imagine. A shepherd.
Aki, hata sikulaumu. Unafanya hata najidharau. Mimi na wewe hakuna siku. Tafuta mtu mwingine mwenye mtaanza naye mwaka. Kama mwenyewe unachunga ng'ombe, utanisaidia na nini? Utanipea na nini? Wewe relax tu na wewe kuchunga ng'ombe utapata ile type yako, si mimi. Mi si class yako.
Sawa basi.
Eh.
Go to your school now.
Mi si class yako. Unataka kunianzishia mwaka vibaya.
Yes. Do you have school? Sawa.
Twende. Twende.
Ah ah.
Twende.
Wewe.
Wewe nyamaza.
Mabuto nisaidie bana.
Ruda makalamu.
Hey.
Nini mbaya bwana?
Songa huku.
Nini mbaya bwana? Mnaumiza huyu jamaa bwana.
Huyu ni mhalifu huyu.
Wewe.
Khalifa.
Huyu anatembeaga na Surusi.
Huyu mtu na Surusi. These people are very corners.
Surusi anafanya nini?
They have corners.
They are 1-1.
They are one one.
They are what?
Huyu mtu na Surusi wamekula pesa. Na mudai miezi 3.
Wow.
Wewe unamdai ngapi?
10,000.
Hiyo ni pesa ya nyumba. Surusi nimekutana naye huko juu, amekuwa na msichana ameshikana huko na wasichana huko juu
Eh?
Sasa angalia, angalia.
huko.
Huyu mtu anatudanganya maana anasema ukweli.
Si kudanganya, Surusi amekuwa huko na msichana mwingine hivi anakaa hivi, alikuwa anamfanyia hivi.
Msichana.
Msichana Surusi 254.
Yaani Surusi 254.
Si yule jamaa wa macho nne na kofia nyingine inakaa hivi kama mvuvi wa samaki.
Ah, sasa
Fanya hivi.
kama mushroom.
Eh.
Hebu twende tuonyeshe, twende.
Uche.
Twende tuonyeshe. Wapi?
Surusi amekuwa hapa. Surusi ndio huyu hapa, ndio huyu
Wapi?
Ndio huyu.
hapa.
Wewe, wewe.
Eh.
Omukachi, tumalize hii kitu. Shika mguu, tumalize na huyu mtu.
Mwachie huyu jamaa bwana. Mwachie huyu jamaa bwana. Mtamuua bwana. Mwachie bwana. Mwachie.